Siwezi kuyashika, labda mpaka nishuke huko chini, kwa sababu haya maji watu wanatumia matumizi ya nyumbani, na nasikia kuyashika ni ya moto kweli kweli. Aha. Hayo maji ni ya moto kweli kweli. Sumio kama unavyoshuhudia hapo ni maji ya moto hakika.
Kiukweli
Ndio.
mimi ni moja ya watu ambao huwa napenda sehemu za kihistoria, kujua historia za sehemu, na leo nimefika sehemu inayoitwa Maji Moto, mkoa wa Katavi.
Ndio.
Ili sasa kama wewe unasikilizaga kwamba sehemu ya Maji Moto ambayo inapatikana mkoa wa Katavi, basi Maji Moto yenyewe hilo jina linapatikana hapa. Hivi vyanzo viwili hivi, nafikiri unaona kuna macho mawili haya.
I see mwanangu, naona chemichemi ya kutosha.
Kuna hili hapa, kuna hili hapa, kisha ametengeneza kama ni herufi tunatengeneza herufi ya Y.
Kama Why ya.
Haya ndo maji ya moto. Hapa yanatoka maji ya moto. Nafikiri tusiongee mengi sana, isipokuwa kama wewe na wewe ni Tomaso kama mimi, basi unaweza ukaja kuangalia hapa. Lakini vile vile kama wewe huna uwezo wa kuja kufika hapa, basi sisi tutairusha hii klipu kwenye channel yetu inaitwa Angel TV Online. Basi wewe kazi yako ni kusubscribe na kuingia kuangalia matukio pale.
Gusa link.
Kiingilio chako wewe ni MB zako. Nunua MB, ingia kwenye channel yetu ya Angel TV Online, kisha angalia, utaona matukio haya.
Na hapo ndipo safari ya Tomaso ilianza. Walianza kuelekea eneo la kisima ambapo ndo shughuli zote zinaendelea za jamii, watu wanachota maji kwa ajili ya matumizi, lakini lengo kuu la Tomaso ni kwenda kuyashika maji na kuhakikisha kama kweli maji ni ya moto.
Pia wa eneo hili na wengi sana wanatumia. Sasa hapa tunataka tushike, si wenyewe kwa mikono yetu, kabla hatujauliza hawa wananchi, kwa sababu wananchi wenyewe wanasema ndio haya maji ni ya moto, lakini na sisi tunataka tujihakikishie wenyewe. Huyu bwana Mandevu atasogea pale na atayashika vizuri, na mimi ndicho nachokitaka, ndio maana nimekusogezea hapa.
Leo lazima niyashike kaka.
Sasa nyuma ya kamera nipo mimi mwenyewe, nitajitambulisha baadaye. Sasa nataka huyu bwana aende akayashike haya maji, twende. Njoo.
Nakwenda kuyashika kaka.
Haya, asante
Na kama kawaida ya Tomaso huwa amini kwa kuona kwa macho, ni lazima aguse ndipo aamini. Hebu tusubiri majibu. Je, maji ni kweli ni ya moto?
Kaka, maji ni ya moto. Kaka, ya moto haya.
kabisa.
Kaka ni ya moto. Maji ni ya moto kaka, nashika tena ni maji ni ya moto kabisa kaka.
Sasa hata mimi naomba uje ushike kamera na mimi niashike mwenyewe, kwa sababu hata mimi ni Tomaso pia.
Mwanangu, maji ya moto haya. Maji ni ya moto kweli kweli mwanangu.
Vizuri. Sasa rudi na wewe ushike kamera kwa sababu hata
Haya, naomba uniachie kamera na wewe ushike haya maji. Maji ni ya moto.
vizuri. Haya. Bwana ashika kamera na mimi nataka nikashike.
Na je, ndugu yake Tomaso yeye ataamini kwa macho, kwa kuona? Jibu ni hapana. Hebu tumuone.
I say haya maji kama yametoka jikoni.
Eh kaka. Maji ya moto kaka, afu maji ni safi na salama hayo.
Binafsi nashangaa. Zima kamera. Zima kamera. Naona huyu ndugu yangu Tomaso ameamua rudi tena kuangalia. Haya maji sio ya vuguvugu, ni maji ya moto.
Ni maji ya moto kaka.
Kwa hiyo unaposikia maji ya moto
Unaweza hata kupoza yani. Unaweza hata kupoza kaka. Bwana kaka. Kaka hapo. Haya maji huwa mnatumia kunywa, kuoga na mambo mengine. Oh. Wewe napanda. Maana naona hata sehemu niliyokanyaga hii kabisa naona ya moto kabisa.
Sina buda sasa
Asante sana. Wanaacha kwanza hapo ndio wanakunywa. Ndio wanakunywa. Kwa haya maji ni maji safi na salama.
Lakini vipi, labda kuna historia yoyote ambayo mmewahi kuipata kwamba kwa nini haya maji yanakuwa ya moto?
Eti kaka, kuna historia yote tumewahi kuipata kwamba kwa nini maji haya yanakuwa ya moto? Na nini mmeyakuta hivi hivi?
Sisi ni hivi hivi.
Bwana kaka, naomba nitoke kidogo maana hapa nilipo tayari naona miguu inachemka.
Kiukweli hii ni sehemu ya kihistoria. Ni sehemu ambayo tumekuwa tukisikiliza, tumesoma mashuleni, wengi sana ambao wamesoma mashuleni na kuambia kwamba maji moto, basi maji moto ndo hapa. Nafikiri serikali imeamua kutengeneza Utaratibu fulani kwa ajili ya kuyatumia ili kuto, nafikiri tutachukua na eneo ambalo tayari limeshakuwa ni la kutunza kwa ajili ya hifadhi. Kwa wale ambao watu wanapenda masuala ya hifadhi, basi hifadhi yenyewe imeshakuwa ipo vizuri. Kiukweli tuishukuru serikali kwa kutambua eneo hili.
Eneo hili ndio hili. Naona watu pita pita wanachota haya maji ya moto, tena ya moto kweli kweli. Muda mwingi watu wako hapa, ukitaka kuoga unachota kama
Bwana kaka, swali. Fresh.
unaoga. Kweli Mungu ajabu sana. Hii sehemu
Binafsi nimeshangaa kweli, haya ndo maajabu ya Mungu. Tumezoea kuona maji ya vuguvugu, ila hapa ni maji ya moto kabisa, ambayo kama unaenda kuoga ni lazima uyapoze. Hili pia ni eneo linalokaribiana na hii chemichemi ya maji moto, lakini tunaona huku chini kuna mazao, kuna bustani, kuna mahindi, na huu ndo mkondo wake wa haya maji. Hata hapa ukigusa hapa haya maji ni ya moto pia, lakini tumejaribu kuongea na wenyeji, wanasema huku chini kadri yanavyozidi kuteremka kushuka kwenye maeneo ya kilimo yanazidi kupoa. Nafikiri unaona hapa watoto wanaoga. Tumejaribu kudodosa vitu vingi sana. Wenyeji wanasema hapa usiku, ukifika hapa usiku watu wanaoga, ila maji yanakuwa moto zaidi.
yanakuwa moto zaidi na maji yanakuwa moto zaidi.
Hakuna kiumbe ambaye anaishi kwenye haya maji. Kwa kuanzia hili eneo mpaka pale kwenye chemichemi, tumejaribu kuuliza, wanasema hakuna. Pia licha ya kuuliza, hata si wenyewe tumejaribu kuangalia, hatujaona mdudu yeyote yule, japokuwa huku chini huku kiangalia angalia kuna vyura wanarukaruka maeneo haya, lakini kule kwenye chemichemi hakuna kiumbe yeyote ambaye anagusa maeneo yale, kwa sababu maji ni ya moto. Ni yale ya moto, tunavyosema ya moto, kweli ni maji ya moto, ni yale maji ya kupoza kabisa, ndo uoge.
Ya kupoza kabisa baba. Sasa
Uwezi ukachota na kuoga kwa muda huo.
Mungu aliumba dunia na kisha akaumba maajabu, na haya kweli ndo maajabu. Walimwengu walisema tembea uone, lakini sasa ulimwengu wa digitali unasema ingia YouTube uone.
Wenye macho kuona mbali wamenyimwa akili,